Amma ba'd, ayuha almuslimun, la zala nutabi'u mishwarana ma'a amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Jana tulieleza baadhi ya mambo ambayo yameteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakiunga mkono rai ya Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Tuliona katika maqamu Ibrahim wa fi qadiyati khamr wa fi qadiyati ghairati nisa'i Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaona vile vile katika qadhiya ya wale waliokamatwa kama mateka katika vita vya Badr. Tukaona vile vile katika qadhiya ya hijabu kwa wanawake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo yote yalikuwa yakishuka kutoka Mwenyezi Mungu yakimuunga mkono Sayyidina Umar. Ndugu zangu Waislamu, lipo jambo moja katika hayo. Wakati Sayyidina Umar iliposhuka Suratul Mu'minun, Suratul Mu'minun yani qad aflaha almu'minun, aya hizi zilikuwa zikimtaja binadamu asili yake na mwanzo wake. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Ya asili ya binadamu, mchanga, udongo uliokuwa na tasarruf lazim. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Asli hii ni Adam alayhi salam. Sasa sisi watoto wake ja'alnahu nutfatan, Mwenyezi Mungu alijalia ni matone ya manii, fi qararin makin, yakatulia katika uzao uliotulia. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma. Hizi aya zilikuwa zikishuka hivi, kizungumzia daraja baada ya daraja ya maumbile ya binadamu. Tumemuumba kutokamana na mchanga, kisha tukajalia ni tone la manii lililotulia katika uzao. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, tukaumba katika tone likawa pande la damu. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa, alaqa pande la damu, kisha kutoka katika alaqa mudgha, kisha kutoka katika mudgha idhama, fakasawna al-idhama lahma, kisha mifupa tukaivisha nyama. Thumma anshanahu khalqan akhar, kisha tukamuumba tukamtengeza akawa kiumbe maumbile mengine kabisa, hakuwa kama alivyokuwa pale mwanzo. Sasa Umar alikuwa mmoja katika kutabi wahi, alikuwa mmoja katika watu wanaoandika aya za Qur'ani zinaposhuka, Mtume anawatajia wao wanaandika. Sasa zinaandikwa, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, Umar anaandika. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, Umar anaandika. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa, Umar anaandika. Fakhalaqna al-'alaqata mudghah, fakhalaqna al-mudghata 'idhama, fakasawna al-'idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kifika pale Umar anasema hivi ndivyo binadamu wanavyoanza hivi. Haya ndio maumbile ya binadamu, min turabin ila khalqin akhar. Bali pale Umar kwa kushangazwa na aya zile na ajabu ya Mwenyezi Mungu, yakamtoka maneno akasema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kama hivi Mungu ndivyo anavyoumba, ametukuka mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Umar anasema kama hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba, basi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mola wetu mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Mtume akamwambia Umar, hivyo ndivyo Qur'ani inavyoshuka, maneno hayo unayosema Mungu anasema hivyo hivyo, endelea kuandika. Anauliza, ya Rasulullah, hayo maneno unayosema ni yaandike? Kama ndio, hakadha unzil, hivyo ndivyo ilivyoshuka, ndivyo ilivyoteremshwa, andika. Umar akaandika.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maneno kayasema yeye, na kumbe Mwenyezi Mungu anasema yale yale. Hii ilikuwa kadhia ya Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. Ta'alu ya ma'shara sadati al-a'izza linara Umar wa huwa yarkabu mimbar. Njoni tumshuhudie Umar anaipanda mimbar sasa kwa siku yake ya kwanza, na yeye alipoweka mguu katika kingazi cha kwanza katika mimbar, akakaa katika ngazi ya pili, akaona hata mimi siwezi kukaa mahala alipokaa Abubakar. Abubakar alisema siwezi kukaa mahala alipokaa Mtume, na Umar naye akasema siwezi kukaa mahala alipokaa Abubakar. Kakaa chini yake kidogo, akasimama akasema, ayuha nnas, enyi watu, inna mathala almu'min, hakika mfano wa mtu anayeitwa mu'min, kamathali jamalin, mfano wake ni kama mfano wa ngamia. Ama ngamia ambaye kwamba ni madhlul, anakopelekwa anakwenda. Imani yake mu'min humfanya kusikiliza kila anachoambiwa na kiongozi wake. Kwa hiyo jambo hili mimi napiga mfano kwamba nyie nyote mfano wenu ni kama mfano wa yule ngamia anayepelekwa kokote anakokwenda, yuko radhi kwa sababu hana kiburi ngamia huyo. Sasa falyanzur qaiduhu aina yaqudu, atizame yule mwenye kumwelekeza ngamia anakompeleka, atizame anampeleka wapi. Sio anamkamata ndo anamzamisha, anampeleka katika maji ya kina kirefu, anamzamisha. Sio kwa kuangamia anafuata tu akampeleka katika moto wenye kuunguza. Falyanzur alqaid aina yaqudu jamala, atizame kiongozi wapi anapompeleka ngamia wake. Fa wallahi, nakuapieni Mungu mimi, Umar anasema, la ahmilannakum ala tariq, mimi nitakuchukueni katika njia iliyokuwa sawa, ile ile alopita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nyie ni ngamia wanaotii, basi njia tutakayokwenda ni tariqan sawia, njia sawa kabisa. Maneno mafupi sana, lakini maana yake marefu. Akauliza swali Umar katika moja katika vikao vyake, akawauliza, ya ma'shara almuslimin, madha tasnauna biamirikum idha mala birasihi hakadha, mtamfanya nini kiongozi wenu siku atakapoteleza kidogo kwa kichwa chake akaenda Kongo, kichwa kidogo kikapinda, mtamfanya nini? Anawauliza Waislamu walikuwa wanamsikiliza, madha tasnauna biamirikum idha mala birasihi hakadha, mtamfanya nini kiongozi wenu atakapomili kidogo katika njia ya sawa, kenda kichwa chake kidogo kapinda, mtamfanya nini? Akasimama bedui mmoja na upanga wake akasema, ya amira almu'minin, idhan naqulu bisayfi hakadha, kama kichwa kitakwenda hivi sisi tutakiregesha hivi kwa upanga. Naqulu bisayfi hakadha, kama kichwa kimepinda kidogo katoka katika ile direction tunayokwenda, sie tutamfanyia nini? Marekebisho kwa panga zetu. Omar akatabasamu akasema, alhamdulillah, jaala fil islami nasan la in iwajja amiruhum qawamuhu bisuyufi. Mungu nakushukuru kwa kuwa umejalia ndani ya Uislamu kukawa watu kama amiri wao watakwenda Kongo watamtengeza kwa panga zao. Mimi nakushukuru sana ya Rabbi kwa kupatikana watu kama hawa. Nani anaweza kumwambia kiongozi maneno haya na akayakubali, akakubali kukosolewa katika jambo? Siku moja Omar katika mimbari anahutubia, anaambia wanawake, nisisikie kuanzia leo mtu kachukua mahari zaidi ya ukia 40. Omar alikuwa shadidi, kutoka leo ukia 40 zisizidi kwamba ndio mahari. Pale pale akasimama katika safu, bibi mmoja mzee akamwambia, ya Omar, madhak, unatuambia nini Omar? Anamwambia president, unatuambia nini Omar? Mwenyezi Mungu anasema, wa ataitum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Ayu'tina Allah, Mwenyezi Mungu anatupa.
Na wewe unatukataza. Mwenyezi Mungu aliposema qintaran, qintara sio pesa chache, ni mapesa mingi. Sasa Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba katika ndoa zenu kama mmekosana na wake zenu, basi usichukue kila kitu ulichompa mkeo, kwamba ulikuja hapa huna kitu utarudi kwenu hivi hivi. La, na Mwenyezi Mungu kajalia mmewapa qintaran. Kwa hiyo qintaran ni mapesa mengi, ishara ya kwamba sisi wanawake tuna haki ya kufanyiwa mahari yoyote, hata kama ni mamilioni, bora kuwe na maelewano. Omar aliposikia vile akasema, laqad asabat almar'a wa akhtaa Umar. Jamani, mwanamke kapata, Umar kakosa. Anajikosoa mwenyewe kwa mwenyewe na anakubali mahala ambapo kwamba kuna ukweli, japo mwenye kusema maneno yale ni mtu mdhalilifu. Laqad asabat almar'atu wa akhtaa Umar. Mwanamke sahihi kabisa maneno yake, mimi Umar ndo nilokosa, kwa hiyo nimerekebishwa hapo tayari. Takwambieni katika sira ya Umar radhiallahu anhu kuna mambo wanachuoni wa history wanaita awaliyati Umar. Awaliyati Umar ni mambo ambayo Umar alikuwa mtu wa kwanza kuyafanya. Ni mambo gani hayo? Anasema jambo la kwanza alilolifanya Umar radhiallahu anhu katika awaliyati zake, huwa awwalu man summiya amirul mu'minin, ni mtu wa kwanza aliyeitwa amirul mu'minin. Alikuja baada ya mtume alikuwa akiitwa khalifatu rasulillah. Sasa mtume saa salam alipoondoka, Abu Bakri kaitwa khalifatu rasulillah. Omar alipoingia baada ya Abu Bakri ikawa jina ni khalifatu khalifati rasulillah, yani khalifa wa khalifa wa mtume. Kwa hiyo waumini wako na jina refu, khalifatu khalifati rasulillah, khalifa wa khalifa wa mtume. Hata akiandika barua ila khalifati khalifati rasulillah inakuwa ni uzito kidogo. Basi siku moja Amr ibn al-As kaingia msikitini, akamwambia ya amira almu'minin. Umar akashtuka, ala, umepata wapi jina hili? Akamwambia naam, anta amiruna wa nahnu almu'minun, wewe ni amiri wetu na sisi ni waumini, wewe ni amirul mu'minin. Kuanzia hapo likaitwa jina la amirul mu'minin, ikawa shortcut, sio khalifa tu khalifati rasulillah, pamoja na kwamba bado ni khalifa wa mtume, lakini wakalitumia sana amirul mu'minin, na akalipenda zaidi Umar sallallahu radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo tunakuja katika awaliyati Umar, mambo ya mwanzo mwanzo aliyoyafanya Umar. Wa awwalu man tasamma amira almu'minin, mtu wa mwanzo aliyoitwa amirul mu'minin Umar. Wa awwalu man kataba tarikh alhijri, ni mtu wa kwanza aloweka hii hesabu ambayo tunahesabia ya hijri. Leo tunahesabia karne 14, yani 1400. Kaiweka Umar, kaihesabu kuanzia pale alipohama mtume kutoka Maka kwenda Madina, ikaanza tarehe ya Kiislamu. Sharafu hii kaipata Sayyidina Umar kwa kushauriana na Sayyidina Ali, ikapangwa. Awwalu man hamala an-nas fi qiyam Ramadan fi 20 rak'a, ni mtu wa kwanza ambaye kawaweka watu pamoja, imamu mmoja katika mwezi wa Ramadhan na kawasalisha raka 20. Historia unaposoma unakuta ya awwalu man fa'ala dhalika. Omar vile vile alikuwa mtu wa mwanzo kuvunja msikiti wa Mtume na kuueneza, yani kufanyia tausia, kufanya mkubwa. Maana ulikuwa mdogo na kila kicha Waislamu wanazidi. Kwa hiyo ukavunjwa, si kwa kuvunjwa kwa lengo baya, kwa ajili ya nini? Ya kukunjuliwa, kaujenga na zaidi na zaidi. Vile vile yeye alikuwa mtu wa mwanzo kuiondoa makamu Ibrahim, akaisongesha mahala pengine kwa ajili ya wasaa watu kufanya tawaf pale. Makamu Ibrahim kwa imekamatana hasa na Al-Kaaba, sababu ni mahali ambapo Mtume Ibrahim alikuwa akikaa akisimama kwa ajili ya kujenga Al-Kaaba. Kwa hiyo Umar kaipeleka mbali sasa kidogo, ambapo haiko karibu na Al-Kaaba. Vile vile Sayyiduna Umar awwal man hamala ad-dura, ni mtu wa kwanza alikuwa akitembea na bakora katika mitaa. Watu walikuwa wanasema la durratu Umar ahyab min suyufikum, bakora ya Umari inaogopewa kuliko panga zao. Watu walikuwa wakiona bakora ya Umar wanaiogopa kuliko panga, mpaka watoto Walikuwa wakimwona Omar na bakora anapita. Siku moja watoto wameokota tende wanakula, walipomwona Omar kila mmoja akashika njia yake, wakaanza kukimbia. Omar anakuja, mtoto mmoja tu kabakia, yeye kasimama. Omar anamuuliza, vipi, mbona hukukimbia kama wenzako? Akaambia, si hatukuiba, hizi ni zile za kuanguka chini, zimeanguka tumekula. Wale wamekimbia wakidhani kwamba pengine utawaambia wameiba, wanaogopa hiyo bakora, lakini mimi nakwambia hizi zimeokotwa. Basi Omar akafurahi, akamwambia sasa unakwenda wapi? Akamwambia nipeleke nyumbani, kuna vijana wakiniona na tende zangu hizi watanivamia, kwa hiyo nipeleke nyumbani. Omar kamchukua mtoto yule, akawa anazungumza mpaka kwao. Mmemwona president anafanya, anachukua mtoto anapeleka kwao. Yani ilikuwa mambo yake ni basata, mambo manake very simple. Na watoto wadogo kama saa nyingine anawakuta watoto wanacheza, amkamata mtoto, anamwambia udu Allah li fa innaka lam tudhnib ba'd, niombee Mungu mwanangu, wewe hujafanya dhambi hata moja. Omar kafanya mangapi? Kwa hiyo dua zenu, anawaambia watoto wadogo wamwombee dua. Sasa Sayyidina Umar alikuwa na aulawiyati, mambo haya yalikuwa kayafanya mwanzo mwanzo. Awwalu man hamala dura, alikuwa akibeba bakora anapokwenda nayo anakwenda. Awwalu man dawana dawawi, mtu wa kwanza aliweka yale madaftari. Ikawa kuna daftari la wanajeshi wa jihad majina yao, kuna daftari la jibaya kharaj, yani kodi zile, kaeka kile kitu kwa nidhamu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Na vile vile awwalu man asa billayl, ni mtu wa kwanza kutembea usiku kutafuta kadhia, kesi. Kuna nini katika mamlaka ya Umar? Kipi kinachohusu daula yangu? Kuna matatizo gani tuyarekebishe? Ikawa anatoka usiku, saa nyingine akitoka yeye peke yake, saa nyingine akitoka yeye na kijakazi na msaidizi wake anaitwa Aslam, na mwingine alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Auf, wakitoka pamoja usiku wakitafuta kesi za Waislamu, kuna matatizo gani kwa Waislamu. Siku moja Omar alitoka usiku wa kiza, ikawa anatafuta matatizo, mashakili. Akafika katika moja miongoni mwa nyumba za Waislamu, akasikia sauti ya mwanamke. Mwanamke anasema maneno ya kutisha, anasema ala tala hadha al-lailu wazwarra janibu, jamani, usiku umekuwa mrefu na kiza kimetanda kila mahali. Wa araqani laysa fi sariri khalilun ulaibu, anasema na kitandani niko peke yangu, sina rafiki wa kucheza naye. Akashtuka, ndani ya ukhalifa wa Umar unaweza kusikilikana maneno kama hayo? Usiku umekuwa mrefu, niko peke yangu, sina wa kucheza naye. Akaendelea mwanamke yule akasema, walaula Allah laula makhafatu Allah, lau sikumwogopa Mwenyezi Mungu, lau sikumwogopa Mwenyezi Mungu, laula makhafata Allah, kama sio hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mie, la hurrika min hadha sariri jawanibu, sasa hivi kitanda hiki kingekuwa kinatikisika na kitendo kichafu cha zinaa. Sayyidina Umar bado nasikia habari nzito. Kisha akasema basi makhafatullah wal hayau yamnauni, mimi namwogopa Mungu, naona haya sana kufanya kitendo hicho. Wa ikramu ba'li, ukrimu ba'li, namtukuza namkirimu mume wangu ambaye hayupo, antunala maratibu, asije mambo yake yakaharibika nikamvunjia heshima yake kwa kufanya kitendo hiki. Tala hadha al-lailu wazwarra janibu araqani laysa fi sariri khalilun uraibu. Sayyiduna Umar akabidi agonge mlango, kuna nini hapa? Mbona unasema maneno haya wewe? Akaambia, nani wewe unaigonga mlango? Akaambia, nimesikia habari hiyo, ndio nataka kujua nini tatizo lako. Akamwambia, wewe nani bwana? Akaambia, Amirul Mu'minin. Ah, kumbe ndio wewe ulompeleka mume wangu katika jihadi miezi miezi, sasa hivi hajaja. Kumbe mumewe alikuwa hayuko mbali. Wale wanaokaa mbali na wake zao bila hesabu zozote, kuna hatari kubwa mtu kumtupa tu mkewe, hamjali, bora uchukue nende naye, au ukimwacha uache gari kubwa.
SAYYIDINA OMAR radhiyallahu anhu akamuuliza, kwani vipi? Akamwambia, mume wangu katoka, ni murabit katika sabilillah, sasa niko peke yangu, nimemtamani mume wangu. Omar alipotoka pale mpaka kwa mwanawe binti Hafsa, akamuuliza, ya Hafsa, akhbirini ila mata tasbiru almar'a an ghiyabi zawjiha, mwanamke ana uwezo wa kusubiri mpaka lini mumewe kama hayupo? Sayyida Hafsa akasema, subhanallah, unaniuliza mimi swala hilo? Akamwambia, niambie, laisa fil islami haya, katika fiqh hakuna haya. Nataka kusoma hapa, tunataka kusuluhisha matatizo ya waumini, sio kwamba mimi baba nakuuliza swala hilo unaona haya. Niambie kweli, mwanamke ana uwezo wa kusubiri mpaka miaka mingapi, mpaka muda gani? Bibi Hafsa akamuonesha kwa vidole vyake tu, labda miezi mitatu au minne. Miezi mitatu au minne, baada ya hapo itakuwa balaa kubwa. SAYYIDINA OMAR alipotoka pale akatoa tangazo kwa watu waliokwenda vitani na viongozi wa jeshi kwamba jamani, msimzuie mujahidi yoyote zaidi ya miezi minne. Ikifika miezi minne mwambie nenda nyumbani kaangalie mambo kule mengine usawazishe. Hapo hapo siku ya pili anamwona mtu mzima na yeye anakuja na mashairi yake huku analia, anamtaja mwanawe. Akauliza, akaambia, hii kesi hii ndio ile ile kama ya mwanamke huyu, anamtamani mtoto wake hajamuona. Akaambia na watoto waliokuwa na wazazi wawili wazee pia na wasikae zaidi ya miezi minne. Uadilifu wa SAYYIDINA OMAR alikuwa anataka uenee katika kila mahali. Ajabu. Mambo yakapangwa hivyo, ikawa mtu haruhusiwi kukaa nje ya nyumba yake zaidi ya miezi minne bila ya dharura yoyote. Anarudi anatizama nyumbani, baadaye anaendelea. Siku nyingine akatoka usiku. Usiku huo alikuwa yeye na Abdurrahman ibn Auf. Wamepata habari kwamba jirani wamekuja businessmen katika mji wa Madina. Sasa wakawa businessmen wale wafanya biashara wako peke yao. Omar akaona lazima niwepe company tuwe pamoja. Wakapiga mahema yao nje kidogo pale usiku, wakawa wanakaa pale wanazungumza. Omar akaona niwe pamoja nao, kakaa nao usiku ule, akamwambia Abdurrahman, maadamu usiku umekwenda sana, tuwe hapa hapa, tuwe walinzi. President analinda, anawalinda raia wake, tuwe walinzi wa hawa watu wasije wakapata. Hawa ni businessmen, wana mali hawa, wana vitu, na kuna watu kutai tu wako nje hapa. Kwa hiyo tukae hapa mpaka asubuhi. Wakakaa pale usiku. Omar akasikia kilio cha mtoto mchanga. Aliposikia kilio cha mtoto mchanga tu hakuweza kustahimili, akafuatilia kilio hicho kinatoka wapi. Kenda akasikia mtoto analia, mama anajitahidi kumnyamazisha. Wapi? Mtoto anazidi kulia. Omar akatoa sauti, ayatuha al-um animi tiflaki, ewe mama, jitahidi kumlaza mwanao, asikitii, nyamazishe, asilie. Mama anajitahidi, wapi? Omar anaondoka, akirudi mtoto ndo analia zaidi na zaidi. Anarudi tena, anaambia kaifu, asikitii, mwambie mwana atulie. Vipi? Mtoto anatulia kidogo, Omar anaondoka. Akiondoka mtoto anaanza kulia zaidi. Omar akarudi akakasirika, akamwambia mama yule, araki bi'sal um, we mama mbaya, mama muovu, mama gani asiyeweza kunyamazisha mtoto? Nyamazishe mtoto wako. Mama naye akachukizwa pale, akamwambia laqad adhaitani ayyuha ar-rajul, mtu wewe unasema maneno hayo umeshaniudhi, umeniudhi, naambia mie mama mbaya, unafikiria kwa nini ninafanya hivi mie? Innani uhmiluhu ala alfitam, namchukua mwanangu kumfanyia mazoezi apate kuacha ziwa mapema. Lianna Umar la yu'ti illa lilfatil, Umar hatoi pesa isipokuwa watu walikuwa washaacha ziwa. Sasa mwanangu huyu kama hajaacha ziwa mapema hapati kitu huyu. Sasa mie namfanyia bidii aache mapema. Umar akauliza, kwani ana umri gani? Akamwambia miezi yake ya kuhesabu tu. Akamwambia mbona una haraka basi? Akasema la, mtoto apate kitu huyu, angalau naye awe na akaunti yake. SAYYIDINA OMAR akamwambia Abdurrahman, twende zetu, twende zetu. Wakasali alfajiri. Abdurrahman anasema fala nakadu nasma sautahu min shiddati buka, tukawa hatuisikii sauti yake kwa kilio kikuu.
Akilifikiria lile jambo kwamba kuna watoto wanalazimishwa na wazazi wao kwa kuwa wafuate ile system ya Omar kuwapa nao pesa waachishwe ziwa mapema. Akasema subhanallah, wailun, ole wangu mimi Omar, kam qatalta ya Umar min auladi almuslimin. Anajiuliza swali, umeua watoto wangapi wewe Omar kwa hali hii ambayo mama yule umemkuta, kuna watoto wangapi wamekufa kwa ajili yako wewe Omar? Ikawa anajilaumu, akatangaza pale pale, akatoa tangazo kwamba kutoka leo, ayu mauludin yuladu fil Islam, mtoto yoyote atakayezaliwa hapa katika daula hii ya Muhammadia awekewe pesa zake tayari kabla hajapata kuachishwa ziwa. Akizaliwa tu tayari fulani anaandikwa tayari amepata kitu. Ajabu Waislamu, hapo kuna kitu kinaitwa umaskini. Wakati kila mtoto anazaliwa tayari anafunguliwa akaunti katika baiti mali Muslim. Niambie, nani atakulia hana kitu, hana akiba? Nani atakulia hana akiba? Daulatul Umaria ikawa hivyo, mtoto akizaliwa tu anaandikwa jina lake na kisha anapewa sehemu yake, anakuwa na kitu kidogo anapata, na kila kukicha anapata anapata mpaka akakulia. Huyo ilikuwa Omar na faida ya kwenda kwake usiku akitafuta matatizo. Siku nyingine akapita katika nyumba ya muuza maziwa. Mama mmoja kazi yake kuuza maziwa. Basi alfajiri ile ndo anarauka na mwanawe, anamwamrisha haraka haraka wauze maziwa. Sasa walikuwa wakifanya ghishu katika maziwa yao yale. Sasa anamwambia mwanangu, mwanangu, laqad atla alfajr, ishachomozwa alfajiri, qumi, simama, inthuqi labana bilma, changanya maziwa na maji tukapate faida kubwa. Yani ilikuwa kichanganya maziwa kiatia maji mingi sana ili wapate faida kubwa. Maziwa yanakuwa pengine half lita na maji yanakuwa half lita, watu wanachanganya. Sasa changanya ili tukapate faida ya kuuza maziwa. Binti akakasirika, akamwambia ya umma, ala ta'lami anna amira almu'minin naha 'anil mudhqa, hujui kwamba amira almu'minin alikataza watu wasichanganye sana maji ndani ya maziwa? Amir almu'minin mwenyewe yuko nje anasikia habari hizo. Mama anaambia innahu la yarana, Amir almu'minin mwenyewe hatuoni hapa, wacha mambo yako, changanya maji na maziwa. Inna Umar la yarana, hatuoni sasa hivi, mwenyewe yuko nyumbani kwake huko kastarehe. Kumbe Umar anasikia. Baadaye mtoto yule akamwambia mama, ya umma, idha kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana, na kama Umar hatuoni, Mungu wake je? Mungu wake anatuona. Kwa hiyo tusifanye kwa kuwa mtu hatuoni, Mungu anatuona, Mungu anatuona. Kwa hiyo usichanganye mama maji na maziwa. Siku ya Kiyama utakwenda ambiwa haya, yatoe maji kutokamana na maziwa uyaweke mbali na maziwa uyaweke mbali. Utaweza? Utaweza. Sayyidina Umar akaitia alama nyumba hiyo. Asubuhi yake akafanya mkutano na wanawe. Wanawe tumewataja hapa wa kiume, Sayyidina Abdullah na Abdurrahman al-Akbar na Asghar na Isam, Asim. Hawa wote wamekusanywa siku hiyo na Umar. Na kina Zaid anawaambia sikilizeni, man minkum yatazawwaj min ba'i'ati al-laban, nani kati yenu atakwenda kuoa katika nyumba ya muuza maziwa? Kampenda yule binti alikuwa anachangamka kumchangamkia mamake, anamwambia usichanganye maji na maziwa. Sasa kwa kuwa hana uwezo yeye kumuoa, kwa sababu yeye kishakuwa mzee, binti tena mdogo, kuna watu saizi yake ambao wana match na yeye, watoto wake wapo, sio tena yeye anakwenda kuoa na watoto wapo pale. Sio kwamba haifai mtu mzima, wasifikirie vibaya wale wazee wakaona ala, mtu mzima anaweza kuoa pia mdogo mdogo, bora makubaliano. Lakini ndiye naona kuna wengine hamkubali mtu mzima, labda kama ana pesa ndio atakubaliwa. Kwa sababu mshairi anasema idha shaba sha'ru al-'abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Pesa za mtu zikiwa chache au nywele zake zikishakuwa nyeupe, hana fungu katika mapenzi ya wanawake, hana fungu. Kama hana pesa Hana fungu. Nywele zishakuwa nyeupe hizi, ataitwa babu. Babu yule naye penda wanawake kwa sababu gani? Hana pesa. Lakini kama ana pesa haitwi babu. Haitwi babu, ataitwa mbuzi au mbuzi. Na sisi tunakubali kuitwa mbuzi wa Waislamu. Kwa ajili hiyo atapata kile anachokitaka kwa sababu ya mali yake. Sababu mali na pesa zilivunja kabisa itikadi ya watu. Na mmoja katika shairi anasema, innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Hakika jitu tajiri hata likisema porojo tu watasema kweli kabisa, umesema ukweli kabisa, na watamwamini kwamba huyu ndo kiboko yetu. Unaona maneno anayozungumza, kumbe porojo zao wanataka ile pesa yake tu basi. Wa innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qala akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Na mtu yule maskini wa Mungu akisema maneno ambayo kwamba ni straightforward, wataambia unatafuta pesa tu, mwongo mtu, mwongo mkubwa. Wakadhabu, watamwambia wewe kadhaa, sababu hana kitu maskini, hata awe na zuhudi gani, hata awe vipi, lakini maadamu hana dirham na dinar, wataambia wewe unatafuta kula tu basi. Wa idha alfaqiru asaba qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dalala inna ad-darahima fi al-mawatin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala. Hakika dirham kila mahala unapokwenda dunia nzima inamvisha mwanamume hofu ya kuogopewa na uzuri, japokuwa hapendezi sura yake, watu wanamuona mguu wa sura kama kobe, lakini pesa zake alizokuwa nazo utaona kina mama wanapiga na mashallah handsome handsome, lakini kwa sababu wanataka ile pesa yake tu basi, wakishaipata basi kisha kwisha basi utamwita babu, hana kazi tena. Wa inna ad-darahima fil mawatin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan. Na pesa hizo ni ulimi kwa mwenye kutaka kuzungumza vizuri, ni ulimi kwa mtu mwenye kutaka kuzungumza vizuri. Walisanu liman arada fasahatan, ni ulimi kwa mwenye kutaka kuzungumza vizuri. Wasilahu liman arada qitalan, na ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Hiyo dirham moja tu inafanya kazi zote. Nasema idha qalla mali laysa man yusahibuni wa fi jam'i almali kullu nnasi khillani. Pesa zangu zikiwa chache sipati rafiki, lakini nikikusanya mali kila mmoja rafiki yangu yuko nyuma yangu, utapata marafiki wewe. Kwa nini? Kwa sababu unamiliki. Lakini niambie, aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hawiya. Wanaita ulama albalagha iktibas, yani pesa hamna kitu, mifuko yote inalewalewa, ishara kwamba hakuna kitu, watu wanakuona huna maana yoyote, sababu huna kitu, huna kitu. Kwa hiyo wazee pia wanaweza kuwa watoto wadogo, yani miaka ile 19, 20, ukiwa na maelewano na hakuna ubaya wowote, hakuna ubaya wowote. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu Sayyidina Umar akawaitisha watoto wake akamwambia, man minkum yatazawwaju min bai'ati laban, nani atakayekwenda kuoa nyumba ile? Unamchagulia mtoto mchumba mzuri ambaye unaona ana mabadi ya Islam. Watoto wake wote wakaona la, sisi watoto wa waziri amiri muuminin tukaoe nyumba ya bai'atul laban. Aoni jibu la kujibiwa, anauliza tena, jambo hamumtaki bintu bai'atul laban? Watoto kimya. Omar akasema basi kama hamumtaki nyie mtakwenda kumuoa mie. Pale pale mmoja akainua mkono, mie. Anajua kwamba Omar kama anataka kwenda kuoa mahali lazima huyo atakuwa na msimamo mkali sana, ni binti mzuri. Asim akasema mie namtaka, akaozesha yeye. Na wanachuoni wa historia wanasema huyu ndo mmoja katika bibi za Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, Khalifatul Adil. Mwingine katika bibi zake ni huyu binti huyu ambaye katoka katika nyumba hiyo. Kama Mungu atatupa uwezo, tutakuja kuizungumzia historia yake baada ya makhalifa wanne. Sayyidina Umar katika kwenda kwake usiku, siku nyingine vile vile akasikia sauti ya bibi, sauti ya mwanamke ambayo inaonyesha huzuni kubwa inatoka katika kibanda huko mbali. Umar akaenda mbio mpaka pale, akifika mlangoni anampata mume wa bibi yule yuko nje, kashika tama, ajue afanye nini. Akamuuliza, mabalu nini, walima sarha, mbona kuna kelele ndani? Amirul Mu'minin wanatembea usiku kucha anatafuta problems, sio watu wanamletea yeye kwamba sisi tuna tatizo hili, tuna tatizo hili, tunataka hivi. La, yeye anayetafuta yeye matatizo. Amefika pale, mwenye nyumba anamwambia, inna zawjati akhadhatha al-makhad, mke wangu yuko katika wakati wa kuzaa, wa ana wahdi, mimi sijui hata nifanye nini. Mbona Mungu wanaume wengine hawana uwezo wa kumpokea mtoto, hawajui afanye nini. Mama anaumwa huku na yeye anaumwa kivyake, utafikiri yeye pia kabeba mtoto. Omar kaja pale akahakikisha kwamba anatoa msaada, lakini afanye nini wakati wote wawili ni wanaume? Je, watamkabili mtoto wampokee kutoka kwa mwanamke? Haiwezekani. Karudi nyumbani kwake Omar mpaka kwa mkewe Sayyida Umm Kulsum binti Ali radhiyallahu anhuma, akamwambia, ya Umm Kulsum, hunaka khairu, iko kheri, iko njia ya kupata thawabu. Hal targhabina fiha, unahitaji saa ya kupata thawabu? Akamwambia naam. Akamwambia basi twende. Hunaka mraatun akhadhatha almakhad wa hiya wahdaha, kuna bibi mmoja kule yuko katika kuzaa, yuko peke yake, yeye na mumewe tu, hana mpokezi wake. Haraka Bibi Fatma akachukua mambo yake pale, maji na hivi na hivi, vifaa, ametoka mbio, mumewe yuko mbele, yeye yuko nyuma. Mke wa kiongozi na kiongozi mwenyewe wote wanakimbilia kwenye kibanda fulani kumwokoa mwanamke alipata uchungu wa kuzaa. Kwa kweli Umar katupigia mifano mikubwa sana katika Uislamu. Laitani kwamba mtu atakayesimama akasema mie na kuongoza wewe au wewe, ataisoma historia ya Umar, japo kama atafuata baadhi ya mambo atajiona katika sirati mustaqim. Umar bin Khattab alipofika akamwambia yule bwana mwenye nyumba, mpishe huyu bibi. Yule bwana hajui huyu nani alokuja, anaona mtu tu kafika pale. Bibi Fatima, Bibi Umm Kulsum kaingia ndani, kampokea mtoto. Baada ya muda wao wako nje wanazungumza na yule bwana. Sayyida Umm Kulsum anatoa sauti, anambia ya Amira al-Mu'minin. Sasa yule bwana mwenye nyumba akashtuka, kumbe nilikuwa naye hapa ni Amiri al-Mu'minin, anaitwa Amiri al-Mu'minin. Ndio akashtuka, kumbe huyo Amiri al-Mu'minin. Anambia Amira al-Mu'minin, abshir sahibaka bi ghulam, mpe bishara rafiki yako, mwambie tayari kishapata mtoto. Anafurahi, naona watu aina gani hawa, mtu na mkewe wote wamekuja, mashaallah, bila ya kuwaita. Abshir sahibaka bi ghulam, akamwambia bwana, tubashiruki zawjati, tubashiruka bi ghulam, mke wangu anakuambia tayari mambo huko, mtoto shaba, baby boy tayari. Yule mtoto, yule bwana akaanza kufurahi pale, akamwambia subiri, waache wamalize kazi zao. Tayari Umar akaanza kuwasha moto, huku anahangaika bibi Umm Kulsum kumwandaa mtoto. Umar anapika uji mpaka uji umeshakuwa, anaambia haya, at'imi alwalida, Umm Kulsum, mlishe mzazi apate chakula kidogo, apate nguvu, arudishe nguvu zake alizozitoa. Yule bwana anatizama, anasema subhanallah, mtu aina gani huyu? Kaja hapa kawa chapuchapu, kile kitu manake creative, mtu active kabisa. Mpaka bibi akala, mwenye nyumba akafurahi, baadaye akawaaga, anambia sisi tunakwenda, lakini kesho ikifika, wewe njoo Baitimali Muslimin, pale tutakuja kufanya mipango ya mtoto huyu, tumwandike jina na mambo mengine yote, awe anapata ujira wake kama kawaida. Umar kama na zaidi ya hayo, ndugu zangu Waislamu, siku nyingine alitoka yeye pamoja na Aslam usiku wa kiza, wa min ba'id, kwa mbali kidogo, faraau naran tataajjaj, wakauona moto, moto mkubwa. Kamuuliza Aslam, ma balu hadhihi nar, mbona kuna moto kule? Labda kuna nyumba zinaungua zinateketea, nyumba za Waislamu. Wakaona waende haraka, wakifika wanapata kwamba ni bibi tu, kumbe kakaa nje kidogo mwenyewe anapika. Sasa wako kando kidogo, hawezi kuingia pale, ni katika mantika ya mtu, ikabidi waulize, assalamu alaikum ya ahla dhaw. Umar akatoa salamu, amani iwe juu yenu enyi watu wa mwangaza huu.
Yani alichukia kusema ahlan nar, ni neno baya. Ahlan nar, watu wa motoni. Sasa yeye huu ni moto, nikisema ahlan nar itakuwa baya. Angalia watu wanaotumia lugha. Na kwanza, assalamu alaikum ya ahla dhaw, amani iwe juu yenu watu wa mwangaza huu. Wale wakasema alaikum assalam. Akauliza aadnu, je, nisogee karibu nije, mnanipa ruhusa ya kuja hapo? Bibi akamtizama akamwambia, udnu bi khairin, kama unakuja hapa uje kwa kheri. Akasogea karibu. Ma balu, kuna habari gani hapa? Mbona nakuona unapika pika, wal aulad yatadhaahun, watoto wanalia. Mbona wanalia na huku wewe unashughulika nini? Habari? Akamwambia, sikiliza, haulai liyatama wa ana ummu liyatama, hawa watoto ni mayatima, mie mama yao, baba yao shakufa huko. Sisi tuko hapa siku zote hizo, shida tulokuwa nayo sisi haisemeki, na sasa hivi mimi ninajitahidi, hawa watoto hawa wana njaa kubwa sana, ndio inawaliza, na mie najitahidi kuwakorogea, na sikorogi kitu, ndani kuna maji tu. Ni ishara kwamba nataka kuwaonesha kwamba msijali watoto wangu, mama yenu anapika sasa hivi mtakula. Wakishashikwa na usingizi ni mbebe mmoja mmoja nikamlaze, hakuna chochote hapa ninachopika. Na wafanyia hivi ni kama moja katika kuwaliwaza njaa yao. Watakuwa na tamaa, sasa hivi tutakula, sasa hivi tutakula, utaona wanayoyoma katika usingizi wao, ndio washalala. Lakini hakuna kitu tunachopika hapa. Kamfungulia sufuria naona maji matupu. Omar akaona yale alikuwa akiyaogopea sasa naanza kuyaona. Alikuwa akiwatangazia wazi watu, anasema wallahi ma qabiltu liimarata illa kama yaqbalu almuttaru akla almaita, mimi sikukubali kukuongezeni nyie. Kukubali kwangu ni sawa na mtu alokuwa kala mfu kwa sababu ya dharura. Ni kama vile mtu anavyokubali kula mfu kwa sababu ya dharura, ndio nilikubali kukuongozeni nyie. Sina haja ya kuongoza nyie. Kwa nini? Wanasema alhukmu taklif la tashrif. Mtu kuongoza ni commitment. It's not bed of rose. Wanasema kuongoza sio kitanda cha maua unaruka unalala tu pale. La, kuna commitment. Kuna mambo ambayo yako yatakuwa juu yako na shingoni kwako mpaka siku ya Kiyama. Lakini ukiwa adil, Mtume anasema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu saba Mwenyezi Mungu atawaweka katika kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Kamtaja wa kwanza akasema imamun adilun, kiongozi alikuwa mwadilifu, atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa shabun nasha fi ibadati llah, na kijana alokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto ndio tunawalea wawe hivyo ili wapate kuishi katika nini? Kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake umekuwa umefungamana na msikiti, hana raha mpaka awe ndani ya msikiti. Akiwa nje moyo unamkereketa, nenda msikitini ukafanya itikafu. Mtu huyo atapata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa rajulani, na watu wawili, tahaba fillah, walopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu wawili waliopendana. Sisi Waislamu tunaruhusiwa kupendana, lakini leo tukizungumza masala ya kupendana tunaona mwenzako. Mtume anasema man ahabba sahibahu falyuallimuhu annahu yuhibbu, mtu akimpenda mwenzake amwambie kwamba mie nakupenda. Na Mtume alikuwa akimwambia Muadh, inni la uhibbuka fillahi ya Muadh, mie nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ewe Muadh. Lakini leo hebu mwambie mwenzako, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hebu unanipenda mie wewe hadithi nini? Unaona kama kupendana basi ndio tena. Yeye akitajua kupenda basi anajua ni wanawake tu, wanawake na yeye. Ndio tumeambiwa sisi Waislamu hamu zetu zote zimekufa, zimebaki mbili tu. Jamaluddin al-Afghani anasema inna almuslimina matat azaimuhum wa matat minhum kullu shay'in illa shahawatuhum. Waislamu kila kitu chao kimekufa isipokuwa vitu viwili tu ndio vimebaki, shahwa. Na shahwa hizo shahwa mbili tu, shahwatul batni wa shahwatul farji, matamanio ya tupu na matamanio ya tumbo ndio zimebaki. Hizo ndio zinafanya kazi update, hizo zimefanya kazi kweli kweli, lakini azima nyingine nyingine zote zinakufa. Kwa hiyo watu wawili wanaopendana, mke na mke, Au mume na mke wakawa wanapendana kwa ajili ya Mungu. Ijtamaa fihi watafarraqa fihi, wakakusanyikana katika mapenzi ya Mungu na wakafarikiana katika mapenzi ya Mungu vile vile. Wa rajulun, na mtu mwingine ni mtu ambaye daathu mraatu, ameitwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamali, mwanamke mwenye cheo na uzuri wa hali ya juu. Faqala, yeye akajibu akasema, la inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisema hivyo mtu atakuwa na kivuli kesho, kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha arshi yake. Wa rajulun, na mtu mwingine tasaddaqa biyamini, ametoa sadaka kupitia mkono wake wa kulia. Fa akhfaha, akaitoa kwa siri sadaka hiyo. Malaika siku ilipoumbwa ardhi walimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, hal khalaqta shay'an aqwa min al-ard? Je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu ya Rabbi kuliko hii ardhi? Mwenyezi Mungu akasema naam, aljibal, nimeumba majabali. Al-ardh, ardhi hii mnayoiona haina kitu mbele ya majabali. Ndio maana wanasema waljibala autada, na majabali ni vigingi vya ardhi. Kwa hiyo majabali yana nguvu kuliko hii ardhi. Wakamuuliza basi, hal khalaqta shay'an aqwa min aljibal? Je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko majabali? Qala na'am, alhadid, nimeumba chuma. Tukileta chuma tukivunja vunja majabali yote yanakuwa unga. Kwa hiyo chuma kina nguvu kuliko jabal. Akauliza malaika, hal khalaqta shay'an aqwa min alhadid? Je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko chuma? Qala na'am, an-nar, nimeumba moto. Law ja'alna alhadida fi an-nar ladhaba alhadid. Tuchukue chuma tukitie motoni kinayeyuka. Hal khalaqta shay'an aqwa min an-nar? Wakamuuliza, je, basi kuna kitu kilichokuwa na nguvu kuliko moto? Akasema naam, kipo kitu kilichokuwa na nguvu zaidi kuliko moto. Kitu gani? Akawaambia alma, maji. Washa moto. Baada ya kuwasha moto, peleka maji katika moto ule, mara moja utazima moto. Kwa hiyo almau aqwa min an-nar, maji yana nguvu kuliko moto. Wakauliza malaika, hal khalaqta shay'an aqwa min alma? Je, basi umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kiumbe kuliko maji? Akasema naam, arriyahu, upepo mkali. Pepo ilikuwa moja katika adhabu wa qaumi Ad. Ahliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya hal tara lahum min baqiya. Kwa hiyo upepo una nguvu kuliko maji. Wakamuuliza, ya hal khalaqta shay'an aqwa min ar-rih? Je, umeumba kitu kilichokuwa na nguvu kuliko upepo? Allah akasema naam, ibnu adam alladhi yunfiqu biyaminihi fa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu huwa aqwa min hadhihi al-ashya'i kulliha. Yule binadamu mwenye kutoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, kwa kushoto sijue, huyu ana nguvu na ni bora kuliko hivi vyote tulivyovitaja kuanzia ardhi mpaka mwisho wake. Limadha? Kwa sababu anatoa kitu kwa siri ambayo ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa dhahiri unaona watu wanatoa, labda nileteni kamera, muniekee mbele ya kamera, muniitie watu waandishi wa habari, munipige picha, na huku ninatoa hundi yangu milioni 100. Yaani fahri anapata kujulikana dunia nzima, inapata habari fulani katoa milioni 100 magazetini, fulani katoa milioni 100, lakini kwa siri aende pale palipokuwa panahitajika msaada, apeleke, aweke bila kujulikana yeye nani. Nani anaweza hiyo? Hakuna mtu anayejua isipokuwa Mungu tu. Atapata fahari gani? Ndio Mwenyezi Mungu kaeka zawadi nono kwa mtu atakayetoka kwa siri akapeleka kitu, mkono huu sijue, kamwekea kivuli. Siku gani hiyo? Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Watu huku wanakuwa kama walevi, ye rijlun ala rijli, amekaa ana matatizo yote. Sababu gani? Ana mambo kayafanya. Mtu wa saba, rajulun dhakara Allah fafadat ainahu min ad-dam, mtu alokaa pembeni akamtaja Mungu mpaka akalia, machozi akamtoka. Huyu vile vile kuna kivuli kinamsubiri cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar anamwambia adnu, je, nisogee? Akamwambia udnu.
Bi khair, kama kwa kheri njoo, kama kwa shari usije. Tuache hivi hivi na watoto wangu na sufuria yetu bila ya chakula. Omar anauliza sasa, kama nitakuulizeni hivi balaa hizi zote kazisababisha nani juu yenu? Mnamshtakia nani kwa Mungu? Mama akamwangalia akamwambia, Allah Allah fi Umar ibn al-Khattab. Sisi tulikuwa hapa, sisi laana zote, mambo yote tunasukuma kwa Mungu, kila kitu, makombora yetu ya ghadhabu yote, huyu Umar ibn al-Khattab. Na Umar ndio yeye mwenyewe, lakini bibi hamjui. Umar akaona ala, hili tatizo lingine. Unasemaje mama? Akamwambia Umar, tunamshtakia Mungu wa Umar ibn al-Khattab. Sasa kataka kumuuliza kidogo suala na sahihi kabisa, ma balu Umar, ana nini Umar mwanangu? Ayalamu al-ghaib, kwani atajua kama nyie mko huku mwisho mwisho wa dunia huku kuna watu kama nyie, atajuaje Umar? Akamwambia vipi? Kazidi kwa amani yule bibi, hayali yamrana wa yaghfalu anna, huyu mtu akubali kutuongoza sisi alafu asijue kama tuko huku sisi, kwa nini kakubali basi? Akubali kutuongoza awe amirul mu'minin alafu eti aghafilike kwamba huku asijue kama kuna watu. Akasema basi basi basi, kamwambia Aslam twende haraka, namuona yajri jabbaru aljahiliya, alikuwa jabbar wakati huo, lakini sasa hivi ikawa hafifu, mbio mpaka baiti mali muslimin. Kamwambia aminu baiti mali muslimin, lete debe la samli, lete unga, nibebeshe mgongoni mwangu. Khalifa anabeba na kwa hamali anabeba, anasema ahmil alayya, ambaye Aslam nitwika. Aslam anamtizama Umar, anaambia bal ahmilu laka, nitakubebea mie vipi? Mie niko hapa kwa ajili yako, nikubebeshe wewe vipi? Akamwambia ahmil alayya, nakwambia nitwike. Aslam anasema umesemaje? Ahmil alayya, nitwike. Aslam anasema haiwezekani. Anasema yoi thakilatka ummuk, mamako amekukosa, yani hasira. Atahmil alayya wizri, atahmil wizri yawm alqiyama, siku ya kiyama utakubali kubeba dhambi zangu wewe? Haya makosa yangu mimi niachie nibebe mwenyewe mizigo hii yangu mie mpaka nitakapoifikisha. Kaibeba madebe ya samli na huku kakamata unga. Aslam yuko nyuma yake, imekuwa kama Aslam ndo amiri muuminin, amiri muuminin yuko mbele, wanakwenda musriin mpaka mbele ya Ummul Yatama. Akifika pale akakoroga unga na mkate akatengeza, ndevu zikawa zinaingia na moshi huku yatakhallal, utafikiria manake ndevu zote zimeshika moto, kumbe kuvivia ile mpaka manake anapuliza hali apate kupika kumpikia Ummul Yatama. Anasema Aslam, nikawa namtizama Omar anafanya mapishi, mimi nimekaa pembeni, kitaka kumsaidia, sema la, huu mzigo wangu mwenyewe, nataka kusahihisha mambo haya. Ameivisha Omar, watoto wakaanza kulishwa, anawalisha mama, anamtizama Omar anawalisha watoto, anawalisha watoto mpaka watoto wameshiba. Badala ya kuwa walikuwa wanalia, watoto wakaanza kutabasamu, njaa mwanaume, ndio maana tunafunga. Watoto wakaanza kucheka sasa, wanacheka wanacheka. Omar kakaa pembeni, Aslam anamwambia twende, sasa hivi utaadhiniwa alfajiri. Hajalala hivyo usiku kutwa. Anaambia subiri mpaka niwaone wamefurahi kama tulivyokuja hapa, wanalia hawa, wafurahi kikweli, ndio tuondoke hapa. Mama alipoona mtu huyu anahangaika, moshi anapuliza huko, anapika, analisha, akamwambia ayuha rajul anta afdal wa anta aula bil khilafati min Umar bin Khattab. Wewe bwana wewe, kumbe watu wa kuongoza wapo kama wewe. Wewe bora uwe kiongozi kuliko huyo Umar, kajikalia huku hajui chochote, watu wanashinda huku, sisi tunahangaika huku. Mtu kama wewe hawakukuona hawa watu wakakuchagua. Anta ahaqu bil khilafati min Umar bin Khattab. Kama mie nitaulizwa rai yangu, wewe ni bora kuwe khalifa kuliko Umar. Umar kacheka, akaona sasa hapa tayari nimejikosha. Nimejikosha. Akamwambia la, usihuzunike baba, usihuzunike. Ghadan, kesho, fati, njoo umuone Amirul Mu'minin. Nenda kwa Amirul Mu'minin. Hakutaka kumwambia mimi ndo Amirul Mu'minin mwenyewe. Asubuhi yake mama ameamka na shitatan active, ameondoka mpaka Baiti Mali Muslimin, anampata yule bwana alokuja usiku Omar.
Yuko katikati ya Abdullah ibn Abbas na Abdurrahman ibn Auf. Abdullah anasema ya Amira al-Mu'minin, na Abdurrahman anasema ya Amira al-Mu'minin. Bibi anauliza, hebu niambieni, yule ndo Amiri al-Mu'minin? Anaambia ndio. Mama akakosa nguvu, anataka kuanguka. Watu wanauliza vipi? Anasema bwana, yule jana kaja, nimemwambia maneno ni matusi hasa, kumbe yeye ndo Amiri al-Mu'minin. Kaambia ndio. Omar akamwona, akamwambia mleteni bibi, usihangaike bibi, nimekuita hapa, matatizo yako yote, dhulma niloifanya kwa watoto wako. Akampa 600 dirham, dirham 600, kaambia hizi nafuta yale mateso ambayo nimekutesa siku zote, tena usinitaje kwa ubaya. Omar naogopa, anasema nilikuwa nikiogopa moto kana kwamba Mungu kaniumbia mimi peke yangu moto huo. Ndio hofu yake. Am hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, mnadhani kwamba tumekuumbeni bure bure tu na kwetu hamtorudi. Ilikuwa ikisomwa aya hii, Omar anaanguka anakosa nguvu, anaumwa, watu wanakwenda kumzuru kama mwenye malaria. Kumbe kasikia aya tu inamkereketa kwamba Mungu anasema kwani katuumba sisi bure bure, kuna maana kubwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa hivyo. Inshallah kesho tutaendelea kama kawaida na akhbaru Sayyidina Umar. Leo kidogo mtanisamehe, sauti yangu sio.